Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kufahamisha kuwa katika kipindi cha miezi 10 niliyohudumia katika nafasi ya mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ikiwa ni tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aniteue katika nafasi hii, shehena na mapato ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imekuwa ikiongezeka mwezi hadi mwezi, ambapo kufikia mwezi Januari 2022 mapato yamevunja rekodi na kufikia bilioni 94.8 kwa mwezi. Mheshimiwa Waziri, mpaka tunamaliza tarehe 31 Januari 2022 tulikuwa tumeshapata bilioni 610. Kiwango hiki hakijawahi kufikiwa kwa muda huo toka bandari imeumbwa. Hiyo inaeleza pakubwa sana ufanisi na utendaji na morali ya hawa watumishi waliokaa mbele yako. Na nina uhakika kabisa tumejiwekea lengo la kufikisha shilingi trilioni 1 itakapokamilika mwisho wa mwaka huu wa fedha, itakapofika tarehe 30 Juni 2022 tuwe tumefikisha shilingi trilioni 1. Hiyo shilingi trilioni 1, Mheshimiwa Waziri, ni lengo ambalo limewekwa na TPA kwa muda wa miaka 5 iliyopita, lakini halijawahi kufikiwa hata siku moja. Sasa nina imani kwa mwendo tunaokwenda nao na kwamba mpaka tunamaliza miezi 7 tumeshafikisha bilioni 610, palipobakia kufikisha trilioni 1 ni shilingi bilioni 390 tu. Hiyo kazi, Mheshimiwa Waziri, wanaifanya hawa hapa waliokaa mbele yako. Ndio maana hawa kwangu ni watu muhimu sana, na mara zote nasubutu kuwaita ndio mabosi wangu walioniweka ofisini.
Lakini kabla sijaendelea, jamani, mnyonge mnyongeeni kabisa. Yaani ndugu yangu Eric, naomba nikupongeze sana. Ninakupongeza sana kwa kazi nzuri ya kufanya mageuzi makubwa kwenye Mamlaka ya Bandari Tanzania. Kila mmoja anafurahia utendaji wako wa kazi. Na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake. Aliongozwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu katika milima na mabonde yote akakupata wewe na akatuletea utuongozee mamlaka hii nyeti na muhimu nchini. Mheshimiwa Rais hakufanya makosa. Kwa hiyo ninasikia fahari sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya 6 inaposhuhudia mageuzi haya makubwa ambayo ni matunda yenu ninyi nyote, lakini pia ni matunda yanayotokana na kazi nzuri ya wafanyakazi wote wa TPA. Lakini tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tuna kiongozi mchapakazi, mzalendo, mwadilifu na mwenye maono endelevu ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Rais wetu anatamani, unaiona kiu, nia na tamaa yake ya kuifanya nchi hii ipate maendeleo makubwa na iweze kutambulika kama nchi ambayo imepiga hatua kubwa kwenye maendeleo miongoni mwa mataifa ambayo huko nyuma yalidhani Tanzania hatuwezi kufika huko tunakotaka kufika. Kwa hiyo kwa kweli ni heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, na leo niwaombe sana Baraza la Wafanyakazi TPA Kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zetu zote.